Boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Top 3 ya wachezaji ambao tuseme kwako ndio unawatazama kama ma role model. Yaani wanakuvutia sana. Wachezaji takriban watatu kwa upande wako.
Role model wa maisha yangu na kazi yangu ni mimi mwenyewe.
Eh?
Role model wa maisha yangu na kazi yangu ni mimi mwenyewe.
Eh.
Yeah. Lakini wapo ambao nawafuatilia especially ndani ya nchi, nje ya nchi. Yeah. Lakini role model kusema kwamba ndio na copy kutoka kwake, hapana.
Okay,
Mimi nahitaji kwa role model wengine kwa inspire zaidi.
kwa vitu vyote ambavyo unavifanya ni wewe mwenyewe uzoefu ambao upo.
Yeah.
Yaani yeah.
Yeah, ni mimi mwenyewe najitengeneza mimi ili na mimi siku moja mtu akae kama hivi niambie kupitia yule nilijifunza kitu fulani.
Yeah. Okay. Yeah. Mafanikio ya kuchukua ubingwa kwenye kikosi cha Uhai Cup wakati ule.
Ndio.
Of course ulikuwa na nyota wengi sana.
Ya sana.
Ile moment ilikuwaje kwa upande wako? Kwa sababu I think ndio mafanikio yako ya kwanza sasa ukiwa unacheza mpira, ikiwemo kujulikana kimataifa, I mean kitaifa hapa, kwa sababu ndio mabingwa wa Tanzania kwenye michuano ya under 20.
Serious. Yeah, serious. Taifa ya. Ya, ile ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni furaha, lakini kuna kitu kinanisukuma kupitia yale mashindano kwa sababu kuna wenzangu katika kikosi ambao nilicheza nao wapo wanacheza timu kubwa Tanzania.
Sure.
Yeah, wapo ambao nilikuwa nao takriban watatu ambao wapo nilikuwa nao kwenye kikosi kile.
Wachezaji kama kina nani?
Wengine wapo kwenye vilabu vingine vya ligi kuu, wengine wapo kwenye vilabu vya ligi kuu ila timu ambazo ni kubwa hapa Tanzania.
Sure.
Yeah.
Nyota kama kina nani ambao unawakumbuka? Eh?
Nawakumbuka na ambao nafanya nao mawasiliano kila siku. Wapo wengi. Ehe.
Nani unamkumbuka?
Kuna rafiki yangu kipenzi, kuna Kibwana Shomari, kuna Dickson Job, kuna Abubakar Busheri.
Eh.
Ni watu ambao tuliunda kile kikosi, lakini wenzangu nashukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kuwaombea waendelee kufanya vyema, wamesogea zaidi.
Yeah. Yeah. So hiyo moment ya kukutana nao wewe huwa mnazungumza na kukumbushana kuhusiana na matukio yale ya mafanikio ambayo mliyapata mkiwa wote, lakini nini pia ambacho wewe wanakuambia kwa hivi sasa?
Yeah. Kikubwa sasa hivi wao wamenitangulia, lazima niwaheshimu. Lazima niwaheshimu kwa sababu wamenitangulia kufikia pale walipofikia.
Yeah.
Mara nyingi huwa tunakumbushana tusijisahau. Tusijisahau kwa mafanikio madogo ambayo tunayapata, kwa sababu ni mafanikio madogo, tuna safari ndefu.
Yeah. Sure.
Pia hata wao wanawaambia sawa, mmenitangulia, lakini hapo msibweteke. Kwa hiyo tuna share ideas mbalimbali, tuna hivyo.
Yeah.
Hatujawahi kutupana, tunawasiliana vizuri.
Yeah, okay. Kucheza soka nje ya nchi ya Tanzania. Sawa, hiyo ni ndoto yako ama wewe umeamua kujikita zaidi hapa hapa nyumbani?
Mimi naamini kitu kimoja binafsi yangu, hiyo ni ndoto ya kila mtu.
Yeah.
Hiyo ni ndoto ya kila mtu, lakini mimi nataka kwanza, kama inakuja ije, siwezi kuikataa, lakini malengo yangu nyumbani kwanza. Lazima nifanye kitu nyumbani then ndio niweze kwenda nje.
Yeah.
Siwezi kwenda moja kwa moja kama nyumbani sijafanya kitu, japo inawezekana, lakini kwa mimi binafsi, mtizamo wangu na malengo yangu, lazima nifike, nipate ile experience ya ligi kuu, pressure zake niweze kumaintain.
Yeah.
Itakuwa rahisi sana mimi nikienda nje kwenda kumaintain kule.
Yeah. Yeah, okay. Kwa hiyo still kwanza unataka utengeneze home and then ndio move.
Nataka nitengeneze home then.
Yeah. Nilikuwa nafuatilia kwenye kurasa yako ya Instagram nikaona ukiacha football bado pia kuna issues nyingine unafanya ikiwemo modeling and designing, si ndio?
Hilo nakuunga mkono, hilo nakuunga mkono na ningetaka nilizungumzie.
Yeah. Eh.
Ya, nimejikita huko kwa sababu naamini huko natengeneza brand. Sasa brand yangu naifanyia nini? Naamini sana kwenye talent. Na hiyo talent kwa kutumia kupitia hii brand ambayo naitengeneza ni rahisi sana mimi kufanya hivyo vitu nikasogea.
Yeah.
For instance, mimi natazama sasa hivi pia nakaribisha japo sijafika. Unajua kupata ubalozi wa kitu fulani lazima uwe na ushawishi mkubwa sana kwenye jamii.
Yeah, sure.
Lakini mimi naamini inawezekana hata huku nilipo. It depend naweza kuconvince vipi jamii kuhusiana Na hicho kitu. Kwa hiyo nakaribisha, ndio maana umeona hapa nafanya modeling. Modeling naofanya mimi sio kutembea kwenye majukwaa. Naweza nikafanya tangazo ya billboard ya manini hivyo. Kwa hiyo iko hivyo na experience nayo. Pia ni mbunifu mzuri wa mavazi na kila kitu.
Okay. So ulishawahi kutengeneza kwa ajili ya wachezaji ama yani hiyo tu umekuwa ukiifanya lakini ukiifanya private sana?
Sifanyi private, ni moja kati ya biashara zangu ambazo nafanya. Moja ya sehemu ambayo inaniingizia kipato huwa nafanya. For instance, kwa Mtibwa Sugar nilifanya, kuna nilijaribu kudesign vibegi vya kubebea vifaa vya michezo, waliniunga mkono.
Ah, zile begi fulani hivi unakuwa unavaa hivi alafu au unashikilia na mkono
Unavaa nyingine unashika waliniunga mkono, nashukuru Mwenyezi Mungu. Wapo wachezaji wengine waliniunga mkono mpaka Young Africa pale, wapo timu kubwa hizi watu wananiunga mkono.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanavifanya kujiongezea kipato.
Kwa hiyo ni kama fani sasa wewe una yani ukiacha football lakini umeingia darasani kabisa, umesomea kabisa hivyo vitu.
Ni fani. Yeah. Ni talent, yeah.
Ni talent.
Ni talent.
Ah, okay. Sure. Ni kitu kizuri sana. Unajua kukutana na mchezaji ana future na kitu kingine ni yes, ni ngumu sana.
Ndio.
So mfano kama wewe inakuja kutokea for the future sasa. Wewe unaiona wapi hiyo side nyingine kwa upande wako? Yani what the plan ambayo uko nayo?
Plani yangu mimi ni kuendelea kupambana kwenye football, nizidi kutengeneza plan. Kwa sababu naamini plan yangu ikiwa nzuri ni rahisi sana huku kwingine. Mpira una fan base kubwa sana. Kwa hiyo rahisi hata kupata wateja wengi ambao nawahitaji hivi na hivi. Watu wataniunga mkono kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Unapowafurahisha watu huku upande wa pili nao watakufurahisha vile.
I see. Naiona hiyo future. Let's say kama tunamzungumzia mtu kama David Beckham.
Ndio.
Kama hivyo wakati anacheza mpira alikuwa anajishughulisha na issues nyingine za fashion designing na nini. So wewe ndio unastiki kwenye side kama hiyo kwamba hata nikija kuretire football bado naweza kuwa nimeshika maisha mengine.
Iko hivyo, ni moja kati ya watu ambao nawafuatilia sana.
Ah.
Nawafuatilia sana, namshukuru Mwenyezi Mungu nimejifunza vingi kupitia kwake. Ni mchezaji wa tofauti kidogo.
Okay, yeah.
Alikuwa anafanya fashion lakini alikuwa anacheza.
Yeah.
Lakini leo amemaliza mpira, amestiki kwenye ana makampuni makubwa tu ya mavazi, anaendesha maisha.
Yeah. Yeah.
Sio mchovu, sio mchovu. Sio mchovu kabisa.
Yeah. Lakini sasa hiyo ni tofauti sana kwa wachezaji wa Kitanzania kuwa na ndoto za namna hiyo. Eh? What the comment? Yani wewe unafikiri ni comment tuseme au tuanze na nani? Wewe unafikiri nini ambacho kinawafanya washindwe kuna nini?
Mimi nafikiri ni kujitambua na kujua nini unataka. Kwa sababu unatakiwa ukae ufikirie kwamba mpira ni muda wa mchezo mfupi, yaani mchezo wa muda mfupi. Sio, unanielewa? Sio kila siku utacheza. Tunatumia nguvu, nguvu kitu cha kuisha, umri unasogea. Sasa lazima uwe na mawazo na plani kwamba napo staafu, wengine wanakuwa makoch, wengine wanakuwa hivi.
Yeah.
Lazima ujue kwamba baada ya mpira nafanya nini. Lazima ufikirie nje ya box.
Yeah.
Yeah.
Kwa wewe utatumikia michezo tuseme kwa ujumla. Lakini hujajifikiria kama hivyo kuwa kocha labda kuwa hujafikiria baadaye unaweza kuwa hivyo.
Sijafikiria kuwa coach na sina malengo hayo. Nitakuwa kwenye mpira lakini kwa nyanja nyingine, kwa sababu mpira una vitu vingi vya kufanya.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo kama hivi wakati wa likizo, let's say ligi zimesimama, ni vitu gani ambavyo wewe kama mchezaji huo unapenda sana kuvifanya?
Una vitu vingi vya kufanya. Mimi mara nyingi kwanza ni mazoezi. Mimi huwa sipumziki, kipindi cha likizo, kwa sababu wengi tumekalili kwamba muda wa mapumziko basi nipumzike nipotee.
Yeah. Na relax.
Mimi binafsi siko hivyo. Kwa mimi binafsi huwa naendelea na mazoezi, after then sema muda tu ndo unakuwa unapungua mazoezi, kuna muda nakuwa nimejitengea kwa sababu sipo kambini.
Yeah. Yeah.
After then naendelea na taratibu zangu nyingine za kutafuta maisha.
Okay.
Shughuli zangu nyingine za kutafuta maisha, napata muda wa kujisimamia vizuri, kama uliacha watu kupitia hivi na hivi, hata tukiondoka uone umeacha kwenye mazingira gani.
Yeah. Yeah. Kitayosce pale kuna unacheza na Shishimbi.
Yeah.
Shishimbi amekuja this season katikati ya msimu.
Yeah. Yeah.
Nini ambacho kama mchezaji ambaye unacheza championship unajifunza kutoka kwa Shishimbi?
Nimejifunza vitu vingi kwa sababu yule ni professional player. Professional player, kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilijifunza kutoka kwake kwamba unapo siwezi kusema ameanguka, hapana. Unapopata tatizo au changamoto yoyote unaweza kujipanga upya. Hutakiwi kukata tamaa. Na amekuwa akiniambia mara nyingi sana, ni mtu ambaye tulikuwa tunazungumza sana.
Na kwa huo ulikuwa unapata time ya kuzungumza naye?
Sana. Zungumza sana. Usikate tamaa kabisa.
Kwambia yeye yupo huku lakini kesho utamuona anarudi.
Yeah.
Lakini what if kwamba angekuwa amekaa tu.
Mm.
Labda nilipata injury nikaamua nikae nitulie nini, kwa sababu kutoka injury.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu anakitafuta, ngoja nitafute fitness huku, then naamini nitarudi pale.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa anajitengeneza huku ili arudi pale.
Mm. Mm.
Ha? Kwa uvumilivu na nimejifunza uvumilivu kwake pamoja na kuto kukata tamaa.
Ndio. Mm.
Na kila kitu kinawezekana. Na usijione mimi mkubwa siwezi kufanya kitu kidogo, kwa sababu kwa level ya Shishimbi sio rahisi kwamba kwambia mimi nimekuja kucheza championship.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kitayosa tena Tabora huko.
Mbali kabisa yani.
Mbali huko. Sio rahisi, sio rahisi.
Eh.
Kwa hiyo kuna vitu vingi unajifunza, kama yule anafanya vile, mimi ni nani, kijana mdogo bado.
Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Bado sijafikia mafanikio ambayo amefikia yeye.
Mm.
Kwa nini sasa hivi nibweteke au nini?
Yeah.
Kwa hiyo kokote kana inawezekana.
Okay. Yeah. Una ndoto za wakati fulani kuja kutumika katika timu ya taifa ya Tanzania?
Hiyo ni ndoto ya kila mtu, na mimi nikiwapo mmoja wapo, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siku moja nitaifanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Eh, okay. Yeah, kwa Tanzania hapa kuna wachezaji ambao wewe unapenda kuwatizama. Yaani binafsi tu yule unasema fulani yule yule napenda sana namna. Yeah. Nani na nani?
Mimi naangalia sana katika nafasi ambazo nazocheza.
Mm.
Naangalia sana katika nafasi nazocheza. Kwa hiyo namwangalia sana Mohamed Hussein Zimbwe, sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Namwangalia sana ndugu yangu Kibwana Shomari, na namwangalia sana Shomari Kapombe.
Mm. Mm.
Ya, ni aina ya watu wanahudumu katika nafasi ambayo hata ninapoangalia mpira naangalia maeneo mengine, lakini wana concentrate sana kwa sababu ni watu walionitangulia.
Mm. Yeah. Mm. Na mm.
Watu wamenitangulia.
Okay.
Kwa hiyo naona wanawezaje kufika huko?
Yeah.
Wanafanyaje? Strength yao ipi?
Yeah.
Mimi niongeze nini? Nifanye nini? Lazima nijifunze kwao.
Yeah.
Lazima niwaheshimu.
Yeah, sure. Kwa hiyo ukitoa nafasi ya kucheza mlinzi wa kushoto, bado kuna position nyingine ambayo unamudu pia kuicheza.
Nacheza.
Mm.
Mimi nacheza striker.
Goal getter pale kati.
Nacheza namba 9 vizuri tu.
Ah, okay.
Nacheza winga hivyo, namba 6 nacheza kidogo nacheza.
Eh. Eh. Ah, okay.
Mpira sasa hivi huwezi kustick sehemu moja, huwezi kustick sehemu moja, mpira umebadilika sana.
Mm. Yeah.
Unaweza ukaja mwalimu huyu kutokana na height yako na umbo lako ataka kutumia kwenye nafasi fulani.
Yeah.
Usikalili kwamba mimi ni fullback hivi, hamna, utapotea.
Mm. Yeah.
Utakuwa hata nafasi ya kucheza sasa upate.
Yeah. Sawa. Chochote ambacho ungependa kuwaambia Watanzania, wachezaji kwenye kila eneo, kwa sababu unajua hili ni kama darasa vile, kwa namna ambavyo umejitofautisha na hawa wachezaji wengine kulingana na yote ambayo umeyafafanua, kipi ambacho wewe ungependa kushare kwa wale wote ambao wanafuatilia kwa hivi sasa?
Ndio. Kikubwa uvumilivu, naweza nikamwambia tunatakiwa tuwe wavumilivu na wapambanaji.
Yeah. Mm.
Tusikate tamaa katika maisha. Kila kitu kinawezekana.
Yeah. Mm.
Tusibweteke pia tunapopata mafanikio madogo.
Mm.
Tunaweza tukawa tuna hustle sana huku chini, lakini tukifikia level fulani tujue tumemaliza. Tunakaa chini.
Yeah, mwisho.
Tusiwe hivyo.
Mm.
Tuwe na uroho wa mafanikio zaidi. Yaani kadri unaposogea basi uwe na nafasi ya kupush zaidi.
Mm.
Kwa kila kitu kinawezekana katika hakuna kinachoshindikana.
Okay. Mm. Yeah, sure. Kila la heri, au vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mungu akijalia tutakutana msimu huu Premier League.
Sure. Tuombe heri.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuombe heri, kila kitu kinawezekana.
Yeah, tuombe kabisa kabisa.
Tutakutana, watu watanifuatilia kwa karibu zaidi ya. Nafikiri nitafikia mafanikio, nitafikia malengo.
Kabisa.
Malengo nitafikia vizuri tu, ila halina shida.
Sawa.